Lilikuwa ni pigo kali sana, pigo takatifu, pigo lililo na pigo ndani yake. Yes, ni pigo la Urusi dhidi ya Ukraine. Ni pigo la Urusi ilipoishambulia Ukraine na kupelekea ndege ya Ukraine ya F-16 kuanguka, kusambaratika na kumsambaratisha rubani aliyekuwa anaendesha ndege hiyo. Kusambaratika kwa ndege hiyo, kusambaratishwa kwa makombora ya Urusi hakukuwaacha salama wa Ukraine, hakukumwacha salama Zelensky, hakukuacha salama utawala wa Vladimir Zelensky. Zelensky akaamua kumfuta kazi mkuu wa jeshi, ni mkuu wa jeshi la anga, eti alifanya uzembe, akazozana na wabunge kuhusu kilichotokea. Nini kilichotokea? Ilikuwa kuwaje hasa mpaka Zelensky akamfuta kazi mkuu wa jeshi la anga baada ya kupoteza F-16? Tunaambiwa kwamba ndege hiyo iliyokuwa imetengenezwa na Marekani iliangushwa na makombora. Hawajaweka wazi ni makombora ya Urusi au ni makombora yanayorushwa na mfumo wa Patriot. Anaitwa Jenerali Nikolai Oleshchuk. Jenerali Nikolai Oleshchuk maskini amefukuzwa kazi kama mkuu wa kikosi cha wanahewa wa Ukraine, cha wanaanga wa Ukraine, kikosi cha jeshi la anga la Ukraine. Hiyo imetokeaje haswa? Hilo jambo limetokea baada ya kuzozana hadharani na mbunge wa chama tawala cha Servant of the People, Nikolai Oleshchuk. Alizozana hadharani wazi wazi bila pazia na mbunge huyo wa chama cha Vladimir Zelensky. Walizozana kuhusu nini? Walizozana kuhusu kupotea kwa ndege ya kwanza ya kivita ya F-16. Ndege hiyo ilikuwa imetolewa na nchi za Magharibi kwa Ukraine. Ndege hiyo iliripotiwa kuanguka siku ya Jumatatu na kumuua rubani wake. Rubani huyo alijulikana kama Alexei Monfish Mes. Kiev haikukubali hasara hiyo hadi Alhamisi na kusema kwamba tukio hilo lilikuwa chini ya uchunguzi. Mbunge Mariana Bezuglaya, anaitwa Mariana Bezuglaya, ndiye aliyezozana hadharani na jenerali huyo na kamanda huyo wa jeshi la wanahewa wa Ukraine. Kamanda huyo maskini akiitwa Jenerali Nikolai Oleshchuk. Mariana Bezuglaya alidai kwamba Mes aliangushwa na mojawapo ya mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine ya Patriot. Mifumo hiyo ilitoka Marekani. Bezuglaya hakumung'unya maneno, hakutafuna tafuna maneno. Alisema tunajua wazi wazi kwamba ni mfumo wa anga wa Patriot uliotolewa na Marekani ndio uliojichanganya, badala ya kushambulia makombora ya Urusi ikashambulia ndege zetu za F-16 na kuangusha ndege mojawapo. Hilo jambo tunalijua, alibainisha Mariana Bezuglaya. Oleshchuk hakujificha. Oleshchuk akatoka wazi wazi, akaingia kwenye mitandao ya kijamii alichapisha maneno yafuatayo. Alimuita kwa jina Mariana, akamwambia muda utafika ambapo utaomba msamaha kwa jeshi zima kwa ulichokifanya. Natumai hata mahakamani ifike ili ukiri wazi wazi uhaini wako, jambo lako ulilolifanya juu ya jeshi la Ukraine. Oleshchuk alisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii, alimshutumu Bezuglaya kwa kuuza na kuwa chombo cha kudharau uongozi wa juu wa jeshi. Baada ya kurumbana kwa namna hiyo kati ya Mariana na Oleshchuk, Oleshchuk kazi yake ikawa imeingia mchanga.
Sio tu ulinimwagia uchafu mimi binafsi na jeshi la wanaanga la Ukraine, ulidharau watengenezaji wa silaha tunazotumia, uliwadharau Marekani, ukawadharau Wajerumani, ulidharau NATO Mariana, ambao ni washirika wakuu wa Ukraine. Oleshchuk alibainisha, akimshutumu Bezuglaya kuwa ni nyota wa propaganda za Kirusi. Yaani alisema wazi wazi kwamba wewe Bezuglaya unatumiwa na Urusi. Baadaye kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky alitia saini amri ya kumuondoa Oleshchuk kutoka kwenye uongozi. Amri hiyo ilianza kutumika mara moja. Katika ujumbe wa video akitangaza hatua hiyo, hakutoa sababu maalum yake. Alisema tu kwamba tunahitaji kulinda maisha ya wanajeshi wetu wote, alisema Vladimir Zelensky akimuondoa Oleshchuk jenerali kama mkuu wa jeshi la anga la nchi hiyo. Anaitwa Alexander Syrskyi. Alexander Syrskyi, kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine, alitangaza siku ya Ijumaa kwamba Lieutenant General Anatoly Krivonozhko ameteuliwa rasmi kuchukua nafasi iliyokuwa inakaliwa na Oleshchuk. Kwa maana hiyo, Anatoly Krivonozhko kwa muda huu tunapoongea, kwa muda huu ninapotoa taarifa hii, yeye ndiyo kamanda mkuu wa vikosi vya anga katika ardhi ya Ukraine. Taarifa rasmi kutoka Kyiv zilisema kuwa Mes alifariki wakati wa mashambulizi ya anga ambapo alifyatua makombora matatu ya kivita ya Urusi akitumia ndege ya F-16. Makombora matatu ya ballistic yaliangamizwa na rubani huyo, ikiwemo pia ndege moja isiyokuwa na rubani. Baadaye Patriot ikasema no, you rest in peace tu. Kulingana na Bezuglaya, hata hivyo, F-16 yake iligongwa na mfumo wa makombora wa kupambana na ndege wa Patriot kwa sababu ya kutokuwa na usawa kati ya vitengo, kutokuwa na mawasiliano sahihi kati ya vitengo vya jeshi la Ukraine kulipelekea rubani huyo kuaga dunia. Alibainisha hivyo Mariana Bezuglaya. Vita ni vita. Vipindi kama hivyo vinawezekana, vinatokea, aliandika. Lakini utamaduni wa uongo unasababisha mfumo wa usimamizi wa maamuzi ya kijeshi ambao hauboreshwi kwa msingi wa ukweli kuwachanganya wananchi na kuichanganya nchi yetu. Hebu tuongee ukweli kinachotokea, tuseme wazi wazi, tuwaeleze wananchi, tuueleze ulimwengu pale inapobidi. Kusema uongo kutafuruga mambo katika dunia hii, alisema Bezuglaya.
Au, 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 au. Na nikaweka maji ya
Pokrovsk. Unaona Pokrovsk. Pokrovsk inaelekea kuangukia mikononi mwa Urusi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya propaganda za uongo uongo. Alipoulizwa kuhusu madai ya Bezuglaya ya kwamba ndege hiyo iliyotengenezwa na Marekani huenda ilidunguliwa na kombora lililotengenezwa na Marekani, naibu msemaji wa Pentagon huyu mwanamke huyu akiitwa Sabrina Singh alisema hilo lingekuwa jambo la kujibiwa na Waukraine wenyewe. Hilo haswa ni jambo la kushughulikiwa na Waukraine. Marekani haijaombwa kushiriki katika uchunguzi wowote kuhusu tukio hili, Singh aliongeza. Kwa hivyo basi, ikiwa rubani huyu aliuawa kwa sababu ya shambulizi la mfumo wa Patriot, Siwezi kuzungumza lolote juu ya hilo, siwezi kabisa. Marekani haijaahidi ndege zozote za F-16 kwa Ukraine, lakini imeruhusu wanachama wengine wa NATO kutuma ndege zao. Muungano huo wa nchi za Ulaya uliahidi Kyiv ndege zaidi ya 80, lakini hadi sasa umewasilisha chini ya ndege 12. Kampuni moja ya Urusi imetoa zawadi ya rubles milioni 15. Rubles milioni 15 zawadi. Yaani unaongelea dola za Kimarekani 170,000 kwa yeyote yule atakayeangusha ndege ya F-16 akiwa wa kwanza. Kwa maana hiyo basi, huyo rubani aliyeangusha hiyo ndege ya F-16 akafariki nayo, maiti yake imepata zawadi ya rubles milioni 15. My God.